Tunaanzia huko jijini Tanga. Mbunge wa Muheza Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amekutana na wakuu wote wa idara ya vitengo ndani ya halmashauri ya wilaya Muheza katika kikao alichokiitisha kwa ajili ya wilaya hiyo. Lengo kuu la kikao lilikuwa ni pamoja na kuweka mikakati ya pamoja na kujadili changamoto zinazojitokeza kwenye majukumu ya kila siku kuwatumikia wananchi wa jimbo la Muheza. Katikati ya kikao hicho cha Mwana FA na watendaji wenzake walipata ugeni wa ghafla wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdulrahman, ambapo aliwasalimia na kuacha nasaha zake ikiwa ni katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama chenye dhamana kutumikia wananchi, kwa sasa inatekelezwa kwa ufanisi. Wengine waliohudhuria kikao hicho ni pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya serikali ya CCM ya wilaya ikiongozwa na katibu wa CCM wilaya ndugu Simon Lengese. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga. Mbunge wa Muheza Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amekutana na wakuu wote wa idara ya vitengo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Muheza katika kikao alichokiitisha kwa ajili ya majukumu ya wilaya hiyo. Na taarifa kutoka huko jijini Mbeya, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge Mbeya mjini Daktari Tulia Ackson amefanya ziara kuzitembelea kata zilizoshiriki na mafuriko yaliyosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha huko jijini Mbeya. Katika ziara hiyo, Daktari Tulia Ackson amejionea athari za mvua hiyo ikiwemo uharibifu wa miundombinu, nyumba mbalimbali za wananchi katika maeneo ya kata ya Igawilo, Uyole, Inganjo na Iduda. Daktari Tulia Ackson amewapa pole wahanga wa mafuriko hayo na kuahidi kwamba atashirikiana na serikali kuhakikisha wanaboresha miundombinu ya jiji hilo ili kuwezesha kupunguza athari katika sehemu mbalimbali. Pamoja na mambo mengine, Daktari Tulia ametoa msaada wa kilo 800 za mchele, kilo 200 za maharage kwa wahanga hao, huku akiahidi kushirikiana na mamlaka ya serikali na wadau ili kufanikisha upatikanaji wa misaada zaidi. Ndugu zangu, niwape pole sana kwa haya maswaibu yaliyowakuta. Niwahakikishie serikali yenu tukufu ipo nanyi katika kipindi hichi, na nimeongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu kumuelezea haya. Amehakikishia kwamba watakuja kufanya tathmini ili kuona hatua ya kufanya ili kukabiliana na majanga ya mafuriko. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia ni mbunge wa Mbeya mjini Daktari Tulia Ackson amefanya ziara kuzitembelea kaya zilizoathirika na mafuriko yaliyosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha huko jijini Mbeya. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilie. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.